Mtazamaji wa Yuhoma TV, tunafahamu kisoka ama kimpira kuna baadhi ya mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kimpira, na moja kati ya mataifa hayo Ujerumani ni moja kati ya taifa ambalo kisoka limepiga hatua sana. Uingereza ni moja kati ya taifa ambalo limepiga hatua sana. Hispania, Italia, Ureno, Ubelgiji na mataifa mengi ambayo kisoka yamepiga hatua sana. Sasa leo tunakwenda kufahamu mbinu za kukuza uzalendo, na moja kati ya hiki ambacho tunakwenda kukitazama kilifanyika katika timu ya taifa ya Uingereza. Na uzalendo ni moja kati ya jambo ambalo huwa ni jambo ambalo linawafanya wachezaji kujituma zaidi, lakini hufanya wachezaji kuona thamani ya kulitumikia taifa lao. Sasa miezi kadhaa iliyopita kabla ya UEFA Euro kuanza, timu ya taifa ya Uingereza iligonga vichwa vya habari baada ya kuonekana wachezaji wa timu zote wanaume na wanawake wakishuka kutoka katika malori ya jeshi wakiwa wamevalia magwanda ya jeshi eneo la polini sana. Ndugu mtazamaji, ili kufahamu kiundani zaidi kwa nini wachezaji wa mpira ambao wamezoea maisha ya mjini na uwanjani wamekwenda polini kufanya mazoezi na wakati sio askari rasmi wa jeshi la Uingereza, yani Royal British Army. Sasa ili kufahamu yote, ungana nami tudadavue na tuangalie historia ya timu ya taifa ya Uingereza kwa ufupi. Timu ya Uingereza iliundwa mnamo mwaka 1872 chini ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Uingereza, England the Football Federation, yani FA. Timu ya taifa ya Uingereza ilishinda kombe la kwanza kimataifa mnamo mwaka 1966 katika michuano ya fainali ya kombe la dunia, hii ikiifanya kuwa moja kati ya timu za taifa sita kushinda kombe la dunia, yani FIFA World Cup, ikiwa mwenyeji, yani ikiwa nyumbani. Timu za taifa zilizofanya hivyo ni pamoja na Uruguay mwaka 1930, Italia mwaka 1934, Ujerumani mwaka 1978, Ufaransa mwaka 1998 na Uingereza yenyewe mwaka 1966. Baada ya historia hiyo fupi, inabidi tuangalie mafanikio ya timu ya taifa ya Uingereza katika michuano mbalimbali. Timu ya taifa ya Uingereza imefanikiwa kufudhu kwenda fainali za kombe la dunia mara 16, huku mafanikio yake mbali ni kushinda kombe la dunia mwaka 1966. Ilifanikiwa katika hatua ya nusu fainali mwaka 1990 na mwaka 2018. Tofauti na michuano ya kombe la dunia, timu ya taifa ya Uingereza ilifanikiwa kufika hatua ya fainali ya UEFA Euro mwaka 2020 na mwaka 2024. Baada ya kumaliza nafasi ambazo mara kwa mara hazikuwaridhisha raia wa Uingereza, mapendekezo kadhaa yalitolewa kutoka pande mbili za raia na serikali ya Uingereza juu ya uzalendo kwa wachezaji wao. Ndugu mtazamaji, kumbuka timu ya taifa ya Uingereza ni timu za taifa zenye mchanganyiko mkubwa wa wachezaji wenye uraia wa Uingereza, lakini asili ya maeneo tofauti tofauti duniani. Kutokana na Uingereza kuwahi kutawala asilimia 25 ya dunia, ndio jambo ambalo lilifanya kuwa na mchanganyiko wa raia wengi wengi ama wachezaji wengi wengi wenye uraia mbalimbali, jambo ambalo lilipelekea kocha wa timu ya taifa Gareth Southgate kupeleka vijana wake kambi ya vikosi maalum ya jeshi la Uingereza, yani Devon, eneo la Exeter na Exmouth. Kabla ya kutoka kambi maalum ya mpira wa miguu ya timu ya taifa ya Uingereza eneo la St George Park, wachezaji wote walipewa magwanda, yani uniform ya jeshi la Uingereza, jambo ambalo liliwastaajabisha asilimia kubwa ya wachezaji hao wa timu ya taifa ya Uingereza. Maneno ya kocha Gareth Southgate yalikuwa ya kutia moyo kwa wananchi na mashabiki wa timu ya taifa ya Uingereza, na nukuu maneno ya Gareth Southgate yalikuwa hivi: wanajeshi hawa wanawakilisha nchi na sisi kama timu tutafanya hivyo hivyo. Matokeo ya kutokufaulu kwa wanajeshi hawa wa ufalme wa Uingereza ni fedheha na hasara kubwa sana kwa taifa. Kutokana na hilo, hii inatupa muktadha mzuri wa ulinganisho kwenye tunachofanya kama timu na wao kama jeshi. Wachezaji hawa walifanya mafunzo kwa muda wa siku 3 na baadaye walirudi kambini eneo la St George Park kujiandaa na UEFA Euro 2024 katika mechi za mwanzo dhidi ya Scotland. Bwana, historia hii na makala hii inanikumbusha kitu, mtazamaji wa Yuhoma Online TV.
Tunafahamu kuna kipindi hayati Magufuli, kama sikumbuki vizuri na kama nitakuwa na kumbukumbu, ilikuwa ni AFCON ya 2020 huko nchini Misri, ambapo timu ya taifa ya Tanzania haikufanya vizuri, na baada ya timu ya taifa ya Tanzania kurejea, hayati Magufuli alizungumza kitu akasema anatamani kuona pengine timu ya taifa ama kuandaa wanajeshi ambao wao watafundishwa kuhusiana na mpira. Yaani hawatofanya kitu chochote, watapelekwa sehemu ambapo kila mmoja wao atajua jukumu lake ni mpira. Yaani kama ni namba 2, wewe utakuwa unafanya mazoezi ya namba 2. Kama ni striker, wewe utakuwa unafanya mazoezi ya striker ili kuweza kuipatia timu ya taifa magoli. Ni moja kati ya neno ambalo kila mmoja pengine alielewa tofauti na kila mmoja alitoka na wazo lake. Lakini hii inatufundisha kwamba hayati Magufuli aliona kuna jambo ambalo haliko sawa kwenye timu ya taifa, na jambo hilo lilikuwa ni uzalendo. Kwa maana mchezaji anapoitwa timu ya taifa, yani yeye anaridhika kuitwa timu ya taifa, yani anajiproud kuitwa timu ya taifa, lakini haendi kupambana ama haendi kuonyesha uzalendo kama ambavyo wachezaji wazalendo huwa wanafanya kazi. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo pengine hayati Magufuli alikuwa analitamani ilikuwa ni uzalendo wa kulitumikia taifa ili pengine kuweza kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Moja kati ya jambo ambalo linanikumbusha, na hiki ndicho ambacho unaweza kukitazama pia hata kwenye timu ya taifa ya Uingereza. Baada ya kufanya jambo hili, sasa hivi unaweza ukaona tumeona pia hata kwenye Euro iliyopita wameishia nusu fainali. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wameishia hatua ya fainali kama na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo neno uzalendo limekuwa na matokeo chanya hususan kwenye kila nyanja, hata kwenye soka pia, na namna ambavyo pia Uingereza waliamua kutoa mafunzo na baadhi ya wachezaji wakavalishwa magwanda, na namna ambavyo wao pia walistajabishwa kuvalishwa magwanda, lakini walivyoambiwa kwa nini wanavalishwa magwanda, akili yao ilibadilika na kuona kwamba wana wajibu wa kuweza kulitumikia taifa vizuri. Kwa hiyo inanikumbusha kauli ya hayati Magufuli baada ya kusema kwamba wachezaji ama kuwepo kuna jeshi ambalo lenyewe kazi yako itakuwa ni kucheza mpira ili kuweza kulifanikisha taifa, ili kuweza kupata mafanikio ya taifa na kuweza kuwa wazalendo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya makala ambayo pengine kuna la kujifunza kuhusiana na makala hii, lakini kubwa zaidi pia kauli ya hayati Magufuli kuhusiana na namna ambavyo alitamani timu ya taifa iwe na namna ambavyo aliweza kutoa kauli ambayo kila mmoja aliondoka na namna ambavyo alielewa. Kwa hiyo hii ni Yuhoma Online TV. Usisahau kusubscribe na usisahau kulike na kucomment kwa kile ambacho tunaendelea kukusogezea. Naitwa Silas Simon, jezi nambari 17 mgongoni.